Inajulikana kwamba akili mingi huondoa maarifa. Wananchi woi, akili mingi huondoa maarifa. Waswahili ndio walisema hivyo, na ni wale wazee wa zamani. Akili ikiwa mingi, ukisoma sana maarifa inaenda. Yule mtu yoyote hapa Kenya anayeitwa profesa, tunawaheshimu sana kwa sababu mmesoma zaidi, mkaitwa maprofessors. Tunajua vizuri ya kwamba mlienda shule mkasoma kutushinda. Kwa hivyo tunawaheshimu nyinyi professors. I'm directly addressing Kithure Kindiki the professor. Professor Kithure Kindiki, najua wewe ni profesa na umesomea sana, lakini nashindwa sana ni nini ulisema jana, kwa sababu sisi ni Wakenya na tunajaribu kufuatilia haya maneno kwa ukaribu sana. Tunashangaa sana ni nini ulikuwa unasema jana. Unajua umbwa ushawahi ona nyi wanabunge oya?
Oya.
Mshawahi ona ile umbwa yenye inaogopa. Umbwa kama inaogopa na inaona umbwa ingine kubwa ikipita, ile umbwa ikipita tu bila hata kutoa sauti, hii umbwa sasa inakimbia inarudi kwao, inarudi kwa nyumba yao, sasa inafanya
Kweli hapo.
Unajua mambo ya maandamano bado hata haijapangwa.
Kweli.
Raila walisema tu itakuwa. Hata sisi raia bado hatujui itakuwa siku gani. Lakini sasa wewe ulisikia tu hiyo sauti ati itakuwa, na wewe ukasema sasa, ukaanza kwa waandishi wa habari kuwatangazia kwamba hautakubali mara nini. Katiba inasema maandamano iko. Na inasema kwamba itakuwa peaceful. Kama iko peaceful ni sawa. Lakini sasa wewe ulikuwa unasema ati kuharibu vitu za watu, vitu nani anataka kuharibu? Ama wewe mwenyewe ndio unataka kuharibu vitu za watu? Kwa hivyo Kithure Kindiki, hii kazi ulikuwa umepewa, please fanya hiyo kazi yenye ulipewa Interior. Kama we ni cabinet secretary wa Interior, please fanya hiyo kazi yenye ulipewa. Na sasa Mr. Ruto, kwa hii kampuni yako,
Zakayo.
unajua hii ni madharau kubwa sana. Mr. Ruto, hii ni madharau kubwa sana umepatia professor hapa Kenya. A full professor. Imagine somebody like Anyang' Nyong'o, the most professor. Unamtoa mahali anafaa ile kitu alisomea haumpatii. Unaenda kumwambia aende aangalie vijana wakitengeneza barabara, wakitoa mitaro. Hiyo ni madharau. My friend Uhuru, my friend Ruto, umedharau professors hapa Kenya. Na hiyo masomo yao umewarudisha chini kabisa. Unaweza chukuaje a full professor Kithure Kindiki unampeleka Shakahola aende afufue miili za watu huko? Sasa si hiyo ni madharau kubwa sana?
Yaani madharau.
Profesa ni mtu anafaa kuenda mahali akae kwa ofisi akiangalia maneno yake, si kumwambia aenda Shakahola ufufue miili za watu. Hiyo ni kazi ya deputy Rigathi Gachagua kwa hiyo kampuni yenu, sio maneno ya kuchukua a full professor alafu unampatia kazi kama hiyo. So hiyo madharau wewe Ruto na Gachagua yako umepatia professors hapa Kenya. Patia kila mtu kazi yenye alisomea. Lakini wewe pia Kindiki, wewe pia Kithure Kindiki, kama ulisomea jamani, ama Kenya ni Hustler Nation, kama ulisomea hii maneno na ukafanya research ukaandika kitabu watoto wakafunzwa nayo ndio ukaitwa profesa, mbona sasa tena unakubali kuenda kupatiwa kazi ya kuenda kufufua miili za watu? Hiyo si kazi ya profesa, hiyo ni kazi yetu hapa sisi wananchi oye. Hiyo ni kazi yetu hapa. Sisi ndio tupewe hiyo kazi, tuende tufanye hiyo kazi ya kufufua miili, hata kama zina sting, they are sinking, hiyo tufanye hiyo kazi. Lakini profesa, oh no no no, hii kampuni ya Kenya kwisha inadharau sana professors hapa Kenya. Asante.